CMSA ni taasisi ambayo inasimamia uwekezaji katika masoko ya mitaji. Tumekuja hapa Mbeya kwa ajili ya kutoa semina kwa wafanyabiashara wadogo na wakati kuhusu masuala ya mitaji halaiki au kwa Kiingereza wanasema crowdfunding. Mitaji halaiki ni utaratibu wa biashara na kampuni kupata mitaji kupitia masoko ya mitaji kwa kutoa mawazo katika majukwaa. Haya majukwaa ni ya kielektroniki kwa maana ya kwamba kunakuwa na jukwaa ambalo linasimamiwa na mamlaka, na katika hili jukwaa wafanyabiashara wenye mawazo yao, wenye biashara zao wanatoa yale mawazo yao katika majukwaa haya na wanapata fedha kutoka kwa wawekezaji. Kwa hiyo hii semina inalenga kuwajengea uelewa wawekezaji na hata uendeshaji wa majukwaa haya ya mitaji halaiki. Tutakuwa hapa kwa siku moja, na baada ya hapa tunatarajia kwamba tutakuwa na watu ambao watajitokeza kuweza kutumia majukwaa haya kwa ajili ya kupata mitaji ya kuendeleza biashara zao. Kwenye soko la hisa linasaidia zile biashara kubwa na kampuni kubwa kuweza kupata mitaji, lakini kuna sehemu ya biashara ndogo na za kati zinashindwa kufikia masoko ya mitaji kwa viwango na vigezo ambavyo vimewekwa katika soko la hisa. Sasa kuwasaidiaje sasa wafanya biashara ndogo na za kati ni kupitia haya majukwaa ambapo biashara inaweza ikapata fedha kwa kukusanya kutoka kwa wawekezaji wadogo wadogo kupitia haya majukwaa. Kwa hiyo hili linakuja kutatua changamoto ya mitaji kwa biashara ndogo na za kati.
Ukimwambia Mtanzania wa kawaida uwekezaji ni nini, bado hatuelewi zaidi kwenye masoko. Katika uwekezaji ukiangalia sana kuna mambo mawili, labda kwa Kiswahili siwezi kuyafahamu. Katika uwekezaji kuna swala la assets na liabilities. Ukizungumzia asset, siku zote ni kile kitu ambacho kinatoa fedha sehemu nyingine kinaingiza mfukoni kwako. Asset ni kitu chochote, ni biashara yoyote, ni shughuli yoyote inayoingiza fedha mfukoni mwako, ndio inaitwa asset. Watanzania wengi hatujui. Lakini liability ni kitu chochote kinachotoa fedha mfukoni mwako alafu kinatumia. Kwa hiyo Watanzania wengi hatufahamu kuhusu hivi vitu viwili. Sasa ukizungumzia hisa, ukiwekeza kwenye hisa, ili uwe na asset lazima ufanye uwekezaji.
Kwa majina ninaitwa Rose Leonard Muliahela. Mimi miliki kampuni inayoitwa Rohi Company Limited. Nipo katika mkoa huu wa Mbeya na ninaongeza thamani zao la ndizi ambalo linalimwa katika mkoa wetu wa Mbeya. Kikubwa ambacho tunakitegemea katika semina hii ni kupata uelewa namna gani ya masoko ya mitaji kwa maendeleo ya uchumi yatakavyoweza kutunufaisha kama wajasiriamali. Na tumefurahika sana na tumeshukuru sana kupata hii fursa na kuweza kujifunza, kwa sababu kikubwa tunachopitia wajasiriamali ni kwamba wenye mitaji labda midogo na ya kati, naweza kuongea kwa niaba, ni kwamba watu wana mawazo ya biashara, wana biashara nzuri, lakini mitaji imekuwa ni changamoto.
Naitwa Damas Francis Madengwe, ni mkurugenzi wa Double Natural Product. Mimi naongeza thamani kwenye zao la parachichi na process koko ya parachichi kwenda kwenye unga inatumika kama chai. Lakini pia nafanya cosmetic, natengeneza sabuni, mafuta kwa kutumia mimea. Kwa hiyo kwenye semina hii ambacho changamoto ambayo iliyopo, unakuta mtu anataka kuja kuwekeza lakini kulingana na vifungashio kuwa duni. Let's say mimi nina TBS lakini Vifungashio unavyofungasha vinakuwa havikidhi viwango ambavyo mwekezaji anataka. Kwa hiyo kupitia semina hii nategemea kupata fursa, lakini pia kupata wawekezaji ambao let's say kwa mfano anataka kuja kuboresha zile bidhaa zangu ambazo mimi nafanya, anataka kuja kuboresha. Kwa hiyo tunakaribisha, lakini pia pamoja na kwamba atakuwa amewekeza, itakuwa ni kwa muda, mimi nitaendelea, bidhaa yangu tayari itakuwa imeshakuwa bora zaidi.